H Baba Bwana Hamisi, eh?
Bwana Hamis. Mm.
Hamisi ameongea mengi sana, ameongea mengi, ameongea dukuduku yake, kayatoa madukuduku yake alikuwa nao kifuani kuhusu kule alipokuwa.
Mm. Mm.
Mimi naomba kama tukusikilizishe kwamba ya jana alafu tuje na ya leo, kwa sababu ya leo ni ndefu kidogo, dakika 5 nzima.
Okay, aya.
Mambo yanaendaje?
Safi tu, sijui wewe.
Yaani mwanangu, nalipiza usingizi ambao nilikuwa naupoteza da.
Ulisafiri?
Niko Mwanza, nasubiri nikija nena tukio sasa. Nipe mawazo yako kwanza.
Sasa nilikuwa najiandaa pala kaka nitoke. Nimechelewa leo kutoka kweli. Sasa sijui tuongee sasa hivi au nikupigie baadaye.
Sasa wewe tu kama uko free sasa hivi tuongee.
Haya basi shoti.
Bado unaweza ukawa na mambo mengi.
Mimi maagizo yale nimeyafikisha kwa Diamond mwenyewe ndugu yangu.
Mm, mm,
Kumbe anakujua vizuri kwa kama ulivyosema, anakujua vizuri sana.
mm. Eh.
Kasema yule wa kwangu yule.
Eh. Mm,
Sasa issue ilikuwepo ni akaniambia sasa yeye anabidi sasa tuje tuongee, maana karudi juzi.
mm,
Kwanza tumchukue tumtie kwenye beti.
mm.
Alafu mambo mengine alafu tujue tunafanyaje. Maana akasema hivi vitu navyokichukulia juu juu, sinajua wale wapambe wa watu wanakuwa lazima kwanza ukae naye chini muongee na vitu kama hivyo.
Sawa sawa. Umweleweshe kabisa.
Umeelewesha. Maana nimemwambia, ngambia H anatoka, H kazulumiwa hela zake kibao. Yaani nimemwambia mtiririko wote. Eti H nyimbo ile hajapewa senti 5 alifanya na Wilolo Ngomba.
Mm,
Kashangaa kabia Yaani ana vitu vingi mwenyewe atakuja kukuhadisia huko mkishaelewana.
mm, mm.
Akasema sasa sio vizuri, hii tunufaike wote.
Ah, uko
Okay, ngoja.
kwani ujiona
Kwa hiyo huyu ni H Baba anajimaliza.
Hiyo ya jana. Mwenyewe anajimaliza.
Anataka kurudi kwa baada ya maneno yote yale yaliyotokea, kuchamba kote kule, kumchamba Diamond, lakini ndo huyu ambaye sasa hivi amebadilika, anataka kurudi upande wa pili.
Diamond amebadilika. Anataka kuja kwa Diamond.
Hii ndo WCB bwana.
Twende tusikize ya leo.
Yaani hiyo ilikuwaje sasa?
Hiyo ya jana kaongea mengi, kasema kwamba yeye atakuja naye atafanya interview, hataki kumpa interview mtu yoyote zaidi ya Wasafi.
Mm.
Ataenda kuongelea pale pale airport.
Mm.
Pale pale airport, na ataongea shutuma zote ambazo Diamond ameshutumiwa na yule bwana kwamba ni za uongo, ni za uongo zote, sio za ukweli.
Kwamba sio za kweli. Kwa hiyo tuamini kwamba mnayoyasikia yanaongelewa huko kwenye ma Instagram,
Mm.
Ni uongo mtupu.
watu wanaongea ni ya uongo mtupu.
Ni ya uongo. Na mtu wa karibu.
Aliyesema ni mtu wa karibu kutoka huko alipokuwa.
Mm. Na amesema ataongea kuhusiana na tuhuma ya unga ilivyokuwa.
Hajafosiwa, hajashikiwa kitu chochote. Ilivyokuwa madawa ya kulevya, sio mihadarati, vitu, ataongelea yote. Mpaka anaitumia atasema yeye ndo kasema
Mm.
Mm.
anajua. Yeye kwa kinywa chake mwenyewe.
Mm. Mm. Kazi ipo kweli kweli. Machawa ndo wanaitwagwa eh?
Au machawa. Dida, hutaki chawa?
Ah, mimi chawa mimi mwenyewe kunguni hapa.
Mashamsham.
ndo maana mimi nikasemaje, mimi wewe mwambie Nasibu, mimi gari hata sio issue, ila gari ni kukomesha kwa sababu yeye hajawahi kunipa. Yaani mimi na maana yangu kubwa sana, yaani sio kwamba mimi issue ni gari kwa sababu hata mimi gari ninazo tunaendesha.
Na
Issue ni kwamba yani watu waone kule alikuwepo, lakini hakuwahi kupewa chochote. Kwa yule jamani binafsi, mimi ndo naikandamiza sasa, nasema aliyenipokea airport ndio ndugu yangu.
ndio.
Kwa hiyo mimi nimekuja hapa Konde Gang sijawakuta, niliwakuta ndio ndugu zangu kuanzia leo. Ugenini popote anayekupokea ndio ndugu yako.
Ndio mwenyeji wako.
Yes, ndio mwenyeji wako. Mimi nimetoka Mwanza, nilikuwa najiuliza nitapokelewa na nani? Nimewakuta Wasafi. Sasa kama Wasafi wamenipokea basi mimi ndo ndugu yao. Sasa mimi nilikuwa na content moja ni kwamba hivi, baada ya kuongea pale unaambiwa sasa haya H bana, sikiza maneno yako yale yote. Nasibu akasema kwa sababu wewe ni mtu ambaye labda tuseme tu atakachozungumza yeye, iwe msanii iwe tu Wasafi ameamua kukupa nini, nitaka nipige moja nzito sana. Gari la ICU sasa linakuwa pale pale. Yaani mimi wakati naambiwa tu bana, gari yako iko tayari, mimi nazimia siamki.
Siku mbili mfululizo.
Siku mbili mfululizo mimi sijaamka. Siku ya tatu anaendelea vizuri, lakini hali yake bado. Siku ya nne hali tena imezidi kuwa mbaya. Ya tano ya sita ndo au hata baada ya siku mbili tu sasa sasa najisikia nafuu, naweza hata nikaongea.
Sasa
Unajua kule nilipokuwa sijai kupewa kitu cha maana, sijai kupewa chochote. Sasa leo nyinyi mnanipa gari, kwa nini mmenipa? Mimi kwa nawatania, najua mwezi kunipa. Kwa hiyo kumbe watu wote mnapaga magari kweli. Mimi nilikuwa sijui bana, kule tumefungwa bana, kule hamna magari, magari uongo.
Sasa yeye anasema ana pesa, analipa watu mishahara, hiko ndio kinachomchanganya hiyo.
Sasa si mimi nilikuwa naifumua sasa hapo. Na ndio mimi nikasema mimi nataka nifumue.
Unaifumilia airport.
Na ndio Na ndio maana kisa cha kutoka mimi da sasa nisemaje, da hakutakuwa na content, yani kwa sababu watu wataona kama hichi yuko hapa hapa nini, labda sasa ameongea na Nasibu. Kwanza taizi ni kwamba katoka Mwanza anakuja.
Ehe, hiyo idea nzuri sana.
So yani kwamba huyu jamaa kumbe huku walimuuza, aliondoka kabisa akarudi Mwanza.
Hiyo idea nzuri sana.
Nyinyi hata mkitaka tutoke pale twende airport, si moja kwa moja, si mpaka redioni tunaenda. Yaani nyinyi pangeni mambo yenu yote mnishirikishe ili nitaambia liko sawa, ili kwa hivi, liko hivi, liko hivi. Maswali niulizeni chochote, mimi ndo najibu. Mpaka gari ya kanti mimi ndo nitaongea. Yaani wewe chochote mimi ndo nitaongea.
Na country juzi kasema nitafunguka tu. Ipo siku nitafunguka tu kuhusu ile gari. Akatena akasema muulize H Baba anajua kila kitu H.
Si mimi ndo nimemtoa, si nikwambia siku zile. Mimi ndo nimemwambia Kanti toka. Mimi ndo nimemwambia. Hakuna mtu yoyote aliyemwambia Kanti. Umeona? Mimi Nasibu mshikaji wangu sawa, saa zingine naongea nini na nini, lakini sasa kuna muda hata mtu naona bana game lichangamke tu, lakini sometimes naona da hapa namkosea mwamba, lakini hebu ngoja, ipo siku nitasawazisha yote, afu mimi nitabeba msalaba mzima. Mimi sitaki eti sijui kama Diamond sijui kaninunua, mimi ndo napangua. Yaani nasema jamani, kule kuna njaa. Hasa kama napewa gari na huyu ndo msanii bora, mimi nafanyaje?